Huko nje kuna mawakili jamani. Ka! Kuna mawakili huko nje. Kasema sijui wamesoma wapi. Ukisoma katiba ya TFF, chombo kikuu cha kubadilisha katiba za TFF na miongozo mbalimbali ni mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa TFF. Lakini mawakili wanaleta malalamiko kuhusiana na kanuni kwenye kamati ya uchaguzi. Sio kazi yetu. Lakini wasema kuna mawakili tena wanakuja kabisa, kavaa koti lake, anakuja hata kuongea na sie. Bwana mkubwa, umekosea mlango. Hii hoja mlango wake ni mkutano mkuu. Kama umetokea kwenye klabu 16 za ligi kuu ni wajumbe wa mkutano mkuu. Walete kwa utaratibu unaohusika, walete kama ajenda, mkutano mkuu kafanye kazi yake. Sasa kuna watu wanataka mawakili hao wanataka kamati ya uchaguzi ikafanye kazi ya mkutano mkuu. Kama hiyo haitoshi, kuna mawakili watano wasikia sikia wameandika barua sikwenda BMT hivi. Sasa ukisikia wanavyoongea sasa utasema wana mambo ya maana ya msingi. Jibu langu kwa yale mambo yao, wakasome ibara ya 14 ya katiba ya FIFA. Ibara ya 14 ya katiba ya FIFA marekebisho ya mwaka 2024. Ibara ile inasema hivi: wajumbe ambao ni wanachama wa FIFA, wanachama wa nini? Wa FIFA. TFF ni mwanachama wa nini? Wa FIFA. Watafata maelekezo ya FIFA, watafata katiba za FIFA, watafata miongozo ya FIFA, watafata maelekezo na hukumu ya vyombo vya rufaa vya FIFA, watafata hukumu za CAS na mambo mengine. Na ukisoma katiba tena ya TFF kule nyuma kuna declaration, tamko la TFF kwamba litakuwa linatii kufuata maelekezo ya FIFA. Sasa kwa wale wasiojua, kile kifungu cha endorsement wamekikopi kutoka FIFA. Yaani neno neno kwa neno. FIFA statute ndio inazungumza vile, na huku TFF na vyama vingine duniani vinatakiwa kufuata katiba ya TFF, haiwezi kwenda kinyume na katiba ya nini? Ya FIFA. Katiba ya CAF haiwezi kwenda kinyume na katiba ya FIFA. Sasa ya mambo, unachukua sera ya michezo, hujasoma FIFA statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua CAF statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua TF kujua kile kipengele kimetoka wapi, unatengeneza taharuki labda kwa sababu ya kutaka umaarufu tu. Kwa hiyo niwaambie mawakili wakasome, wakasome na waache kukurupuka.
Sio kusoma tu, kuelewa. Hilo la kwanza. La pili, kamati pia ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye aliyesaini pingamizi. Sasa kanuni zinatutaka, maana kuleta pingamizi anayepingwa, si ndio? Kanuni zinataka waje watu wangapi? Wawili, aliyepingwa na anayepinga. Sisi tunasimama kama mahakama hivi, na pingamizi lilikuwa dhidi ya Wallace Karia. Tulimwita Karia, alikuja, na yeye tulimwita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe. Ndiyo kanuni zinavyotaka. Sasa hii kesi inayo ngumu? Hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliosaini nani? Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alioleta nini? Sio alioleta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike, ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza, uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira wa mikoa, ambao wao huwa wanatoa wajumbe wangapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba wa tatu ni zile affiliated association za TFF tano: chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira wa nini wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha, ambao hawa huwa wanawapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa nakushangaa wewe wakili alafu haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria, na sio kusoma tu, wazielewe. Baada ya kusema hayo, tutaitoa press, mtaiona, tutawapeni taarifa, ipo hii hapa, sio siri, tutakuwa tubandike hii hapa, tutabandika na tuwapeni copy kwa ajili ya reporting, mtaona. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye Hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni, sio na kamati. Wana mgogoro na kanuni, yani kanuni zimetungwa zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kukiona mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rahisi tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana huna sifa kwa mujibu wa kanuni, tumemaliza.